Watu 21 walioko kwenye karantini ya serikali katika chuo kikuu cha Kenyatta wameandamana wakilalamikia hatua ya serikali kuendelea kuwataka kusalia karantini licha ya vipimo mara mbili kuthibitisha kuwa hawana virusi vya corona. Wanasema wamekaa ndani ya kituo hicho kwa siku 23 sasa, huku wakilaumu serikali kwa kuwaachilia wanne miongoni mwao huku wao wakiagizwa kusalia. Waliandamana kuelekea kwa lango la chuo hicho huku maafisa wa polisi wakitumiwa kuwazuia kuondoka. Kulingana nao, hamna sababu ya kuendelea kukaa chuoni humo na sasa wanaitaka serikali kuwapeleka hospitalini endapo haitawaruhusu kuelekea makwao. Wengi wanasema tayari wameishiwa na fedha za matumizi.
Tested. We have been tested twice.
Us guys are negative, you guys, we don't know your status, so kaeni kando. Hi guys.
After testing negative twice, we should be released to rejoin our families immediately. A reference to WHO guidelines on quarantine should apply. We fail to understand what else the government wants us to do and what informs our continued forced detention here. Since the results of the second negative results, the center management has since selectively discharged 3, 4 people and left the rest of us at the center. We do not understand the basis of which the ministry used to discharge the 4 people, or does the government have double standards for discharge from quarantine facilities? We demand that the same standards used to discharge our colleagues be applied to the rest of us. We do not have the means to pay for the cost of quarantine at the facility. We are therefore unable to continue staying in these facilities. Self-quarantine and home should be used for the people that has posted negative results for both tests. We no longer feel safe at the quarantine centers, as they now appear as breeding grounds for COVID-19.